Naam, ulisha kukutana na tukio kama hili la usichomoe hapo hapo unapata raha mpenzi? Kama ulisha kupata au ulisha kufanya tendo la ndoa na mwanamke akatoa kauli kama hii, basi fahamu kwamba kuna kitu ambacho ulikifanya. Je, ulishawahi kufanya tendo mkeo akawa analia kwa utamu huu na akawa hataki uchomoe mwogo wako kwa sababu ya raha anayoipata? Naam, kama ulishawahi ni kwamba alikuna kwa staili hizi tano, na pia ulifanya hivi kama hujawahi kumfanyia mkeo, na wewe mfanyie hili akunywe kwa utamu, ila na mkeo awe fundi kama nitavyokuwa naelezea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama ulishawahi kufanya hivi mkeo au mpenzi wako akasema usichomoe hapo hapo napata raha, basi kuna staili ambazo ulizifanya na pia kuna utundu ambao pia mwanamke aliufanya aliyo akapagawa zaidi na akapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba ni kuna staili tano ambazo unatakiwa kuzifanya, lakini pia na mwanamke awe ni fundi kuweza kufanya kile ambacho nitaweza kuelezea. Namba moja, kifo cha mende kwa kubana muhogo. Mwanamke anapokuwa amelala staili ya kifo cha mende alafu akawa na mwanaume anatomba, hali hiyo itamfanya mwanamke akiwa na ubana ubo wako, hali hiyo itakufanya mwanamke aweze kupagawa zaidi, na pia kutokana na jinsi ambavyo atakuwa na ubana, uume utakuwa umebana zaidi na uke utakuwa unachezewa vizuri. Kwa hiyo hali hiyo mwanamke atapata raha zaidi. Kwa hiyo ni rahisi kutoa hii kauli ya kwamba usichomoe hapo hapo napata raha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni staili mojawapo nzuri sana kwa mwanamke. Na pia namba mbili, mbuzi kagoma kwa kubana muhogo. Mwanamke anapokuwa ameweka staili ya mbuzi kagoma alafu ukawa na pampu na yeye anabana uume, hali itamfanya au itakufanya na wewe pia upate raha zaidi, na wewe pia mwanamke atapata raha zaidi. Kwa hiyo ni rahisi kutoa hii kauli ya kwamba usichomoe hapo hapo napata raha mpenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii ni mbinu mojawapo sana ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia namba tatu, kusugua kila kona ya kitumbo. Unapokuwa na pampu unakuwa unasugua kila kona, unazungusha huku na kule, hali hii itamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na aweze kutoa hii kauli kwa sababu ya kupata raha ambayo utakuwa unafanya. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo nzuri sana kuifanya ili mwanamke aweze kupata raha sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua hilo ili uweze kufanya hivyo. Na staili nyingine ni jipakulie mwenyewe ukiwa unazungusha kushoto na kulia. Mwanamke unatakiwa ukalie uume alafu unakuwa unazungusha kushoto na kulia, na itakufanya uweze kutoa hii sauti au hii kauli kwa sababu ya raha ambayo utakuwa unaipata. Na staili ya mwisho, bana muhogo kama unavyobana mkojo na kuachia. Hali hiyo mwanamume na wewe mwanamke utapata raha sana. Kwa ushauri zaidi na video za kutumana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0658 59 52 19. Utapata mafunzo yote na pia utapata ushauri zaidi ili uweze kujifunza namna ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata hizi video ili uweze kujifunza mbinu mbalimbali za kufanya tendo la ndoa au tendo la faragha.